Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa klipu za Babu Haji, asante sana kwa kusikilabu. Naona tunasikilabu kwa kasi sana. Kama hujasubscribe channel hii, basi nakuomba usikilabu tu mara moja, alafu ili mambo yaweze kuendelea vizuri vizuri. Na nadhani waliokuwa wengi wameshasikilabu, wachache hawajasikilabu, japo wengi sana ndio hawajasikilabu. Wanaangalia tu, wanakupigia simu, na pia kuna zile simu zingine ambazo kidogo zinakuwa zinakera. Unaeleza kitu vizuri halafu bado mtu anakuuliza vile vile, bwana Ndulele ni kitu gani? Umeshamuelewesha na picha ameona. Sasa bwana, nikitaka kupata Ndulele shehe, nafanyeje? Nipate wapi tena? Nikutafutie na Ndulele ndugu yangu, mtihani huu sasa. Bwana, asante sana, nashukuru sana kwa wapenzi wangu mnaonipenda na mimi nawapenda sana. Leo nasherehesha kitu hii mzuri kabisa ambayo ni mgogo fasta pamoja na mgogo wake. Watu wameuliza maswali mengi sana, wanasema kwamba tupunguzie mgogo Babu Haji. Na mimi nasema kwamba uweze kupunguza upo, lakini kitu kimoja ambacho cha kuweza kuangalia sana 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 ni kwamba mgogo huu umekula gharama kubwa. Ninauza kwa 200,000, lakini baada ya mwezi mmoja na nusu miwili nitauza 500,000, kwa sababu gharama ya mgogo peke yake, iwe wa mifugo, iwe mgogo wa biashara, Wasukuma wanaujua mgogo ni nini, lakini hii ni mgogo ambao umetengenezwa kisasa zaidi. Ndio maana unaona kwamba mgogo huu ni mpira, kuna wa juu, kuna mgogo wa chini. Wabaja sana kundegaleka, eh? Lakini katika migogo hii uwe na mashine labda ya kusaga, unaweza ukazika mgogo huu halafu huu ukatundika nyumbani, si mbaya. Au ukatundika mle mle kwenye biashara yako ukaweka kama pambo. Unaweza ukafunga kwenye kidude fulani hivi ukaning'iniza tu kama pambo, na pia unaruhusiwa kupakaza rangi nyingine juu ili kuficha hizi, mtu asije akaona kama kawologi. Umeona, ukatundika katika biashara yako inakuwa bado ni mzuri zaidi. Mgogo huu ni mgogo ambao nimeuandaa kwa siku nyingi sana ili tu kuweza kutengeneza kwamba ni nini naweza nikatengeneza kwa watu ambao wanahitaji dawa za mivuto ya biashara bila kuhangaika. Kuna wengine wanatumia dawa kuchoma kila siku, kuoga kila siku, kudeki kila siku, lakini bado mafanikio yanakuwa ni hakuna. Lakini hapa unapokuwa ukinunua mgogo unapewa na kata yake, sawa sawa. Kata hii ni ya kuzika, mgogo na kutundika. Ina maana unapokuwa umemiliki juu na chini. Na baada ya kumaliza kutundika, ina maana tayari pale kitu yako inaanza kufanya kazi. Wewe kazi yako ni kufukiza ubani au udi. Unaweza ukachomeka pale udi ukabaki tu na una waka waka mle ndani, labda jioni unataka kufunga kazi yako, kama utakuwa umeweka kama chuchu ile susu kama tunaita lusungo, kama umeweka kwenye dude ya namna hiyo, basi unaweza ukachomeka hapo udi ukaendelea kuwaka pale, ukaondoka ukaenda nyumbani, ili mradi upate manukato. Hii nimeuliza swali, je, inafanya kazi ya mvuto tu? Ni hapana. Jibu ni hapana. Unapokuwa umeweka mgogo huu mahali popote, mchawi hakanyagi. Yaani huu ni mvuto na pia ni kinga, kwa sababu ndani ya jiwe hili kuna dawa ya kitabu cha miujiza, kuna dawa za mvuto, kuna sopo, umeelewa vizuri, na kuna vizimba mbalimbali ambavyo vimekuja kusuka mpaka kutengeneza kitu ya namna hii. Kwa hiyo kwa shilingi 500,000 watu wengi wanasema nipunguzie, lakini ni bora ukaomba kwamba naomba unisaidie, nyingine nitamalizia hapo, inakuwa ni bora kidogo, lakini kuliko kusema kwamba nipunguzie. Mipira zenyewe nimetengeneza 50 tu, ina maana ndani ya wiki moja mbili zimeisha. Kwa hiyo kama zimeisha tena tutaanza kusumbuana. Kwa hiyo wale wanaohitaji kwa sasa hivi muwahi kabla haijaisha. Tayari sasa hivi nina oda 9 za Kongo, nina oda 2 za Nairobi, nina oda 3 za Mwanza, Kaliwa 1. Migogo inaenda hivyo. Unapata kitu ambacho kitakusaidia katika biashara yako. Utavuma, utajulikana, utaaminika. Unajua kuna watu wengine ambao unakuta kwamba Ni matipi, yani wapigaji matapeli, lakini anapata wateja sana kuliko anayefanya ukweli. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wale wapigaji wanajitahidi sana kutafuta mivuto na kukubalika. Anafanya kitu, anakubalika kwa watu, anasikilizwa. Atakwambia toa milioni 5, tatizo lako hili, huu mguu unauma sana, hivi karibuni utakatwa mguu, na uongo unakuwa mwingi. Umeona sasa? Kwa hiyo inshallah taala ninaomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu awajalie wale ambao wako ndani ya grupu langu la WhatsApp, ninawauzia kwa 150,000 tu bila senti yoyote. Sherehesho zaidi nitalisherehesha, na unaponunua huu mpira utapewa na kijikaratasi chake cha maelezo ni jinsi gani unaweza kusema maneno kwa kuupa nguvu ya Kiswahili na ya Kiarabu. Kuna maneno ambayo yatakuwepo ya siri ya kuzungumzia hili dude ili liweze kuamka na kufanya kazi. Kama kuna mtu anakusumbua pia unaweza ukachukua dude lako hili ukalinuiza mwenyewe mambo unayohitaji, kisha ukaliweka tu namna hiyo, lakini yenyewe haitakiwi kugusa ardhi. Unaweza ukaweka tu kwenye magirasi namna hii ukaiacha hapo, au ukawa imetundikwa ukaacha hapo pia, vyote vinawezekana. Kuna mgogo mkubwa zaidi ya hii, wenyewe utakwenda mpaka 1 million shilingi for English day. Watu wanacheka, wewe unacheka kwa kitu gani? Sisi tunacheka kukadirisha Kisukuma, lakini na Kiingereza kidogo tunajaribu. Waweja sana. Kwa hiyo inshallah taala mgogo huu ni mgogo ambao unaweza kukusaidia sana. Kwa hiyo kwa wale waliokuwa wakiuliza kwamba labda una masharti gani, hauna masharti ya aina yoyote isipokuwa hutakiwi kuugusa ukiwa umefanya mambo ya upendo, na wala pia vile vile inatakiwa Alhamisi kwa mkia Ijumaa unaweza ukawashia kaudi kwa ajili ya kuongeza mahudamu wanaomiliki mpira huu iweze kufanya kazi. Huyu ukiagiza usiseme babu nataka mpira. Itaonekana kama umeona mimi nalima ng'ondi linani hili lile lina linaitwa nini lile kwa Kisukuma naitwa sinamelisahau. Umeona? Sema nataka mgogo fasta. Inshallah, kwa wale ambao nimewapunguzia ndani ya grupu langu, najua watakuwa ni mashahidi wangu wa kunishuhudia kwamba huu mgogo una nguvu kiasi gani. Wabaja sana. Wa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.